Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa.
atabaki kuwa Mungu.
Oh, hatuna shaka na Kristo Yesu,
Ni Mungu
hatuna shaka na Kristo Yesu.
ni Mungu
Oh, Yesu ni nani?
ni Mungu
Yesu, yeah.
ni Mungu.
Moja, shangilia neno la Mungu kwa makofi mazuri, vigelegele, makofi makubwa, makofi makubwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia Kristo na baraka za Bwana zinakupata. Karibu baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa upendo na kwa wema ambao anatufanyizia. Kila mmoja katikati yetu yuko na pumzi ya uhai. Hakuna mgonjwa. Amena. Anakuvuta ili uje kufanya ibada. Kwanza kwa kazi ile alifanya ni jambo tena tumshangilie kwa makofi. Kwa wewe mgeni ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, inaitwa Emene Eglise, unakusanyika mo leo. Emene ça veut dire E iko église, M iko mission, na E iko évangélisation, na N iko nation. Ça veut dire église de la mission évangélique toutes les nations. Ukisoma Matthieu chapitre 28 verset 18, alitupa ile mission ni Kristo. Enendeni ulimwenguni pote mkawafanye mataifa yote kuwa wanani? Wanafunzi wangu. Yaani kila mwenye kwa mission ya Kristo Yesu tunaweza muita Amen. Amen. Haiko jina la kujipanga, lakini tulilitosha katika masemi ya Yesu Kristo. Jambo la msingi zaidi, akoso naweza ulizwa nani alikuwa mwalimu kule ambapo ulijifunzia leo? Mwambie tulifunzwa na mwalimu anaitwa Apôtre Jacques Mihigo. Njo jina langu lile kwa we mgeni mara yako ya kwanza kuingia. Na wasalimu nyote kanisa katika jina la Yesu wa Nazareti. Na nyote mnatufata kumitandao, nyote na wasalimu kwa jina la Yesu. Unajua wakati unakuwa hapa, msizanie kama ni nyinyi wenyewe ndio mnafuata kilte. Kuna watu wengine waliniambia, papa, tunakufuataka kila Jumapili ukiwa madhabahuni tunakufuata. Ah, kumbi ni vile, kumbi na nyinyi ndakuwa na wasalimu. Basi jambo la msingi, text yetu tunaipata Mathayo chapitre 15 verset 12. Mule ndio mtakuwa somo letu na mule ndio tutapata sujet ya leo. Karibu msomaji.
Mathayo 15 mstari wake wa 12.
Bwana kubariki sana.
Soma katika jina la Yesu Kristo. Halafu wanafunzi wakakuja wakamwambia, unajua ya kama Farisayo walichukizwa wakati waliposikia neno hili?
Okay. Safi.
Lakini akajibu akasema, kila mbegu Baba yangu ya mbinguni asiyopanda itaondoshwa.
Naam.
Muache, wao ni viongozi vipofu, na vipofu wakiongoza vipofu, wote wataanguka ndani ya shimo. Amen.
Tunakubariki kwa neno la leo na Roho Mtakatifu wa mwalimu, nami nionekane spika yako kupitia uvuvio wa siri za mbingu. Vita na mashambulizi ya kichawi naifunga kwa Yesu. Tangu kuanza kwetu na kumaliza, Kristo onge na watu wako uliowachagua kwa kusudi lako. Kristo tuna Amen. Utaelewa text yetu tunaipata katika Mathayo chapitre 15 verset 12. Utaelewa kuwa Mathayo alikuwa mtoza ushuru ambaye Bwana Yesu alimuita mwanzoni mwa Injili katika mkutano ambazo alikuwa akizifanya hadharani. Mathayo anaanza kwa kueleza kwa urefu kuhusu kuzaliwa kwa Yesu na Bikira Maria, kubatizwa kwake na kujaribiwa kwake jangwani. Yesu alikuja kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu ambao ni wa kila mtu anayetaka kuupata uzima wa milele. Mtu anaingia katika ufalme huu kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu. Mathayo amegawa mafundisho ya Yesu katika sehemu kuu nne: maadili, kueneza habari njema, mifano, ushirika na kuja kwa ufalme wa Mungu. Sehemu ya mwisho ya Injili ya Mathayo inaeleza juu ya kufa na kufuka kwake Yesu na agizo alilolitoa kwa wote watakaomwamini waeneze habari njema duniani pote. Shabaha kuu ya Mathayo katika kuandika hii Injili ilikuwa ni kuonyesha kwamba Bwana Yesu alikamilisha ahadi Mungu aliitoa katika Agano la Kale kupitia Isaya. Mwandishi utaelewa ni Mathayo, kwa jina lingine anaitwa Lawi. Kusudi ilikuwa ni kumtambulisha Yesu kwa Wayahudi kuwa yeye ndiye Masia na mfalme wa milele. Mambo muhimu tutaipata katika somo ambalo tutajifunza kwa siku ya leo. Matukio mane ya tangu utoto wa Yesu. 2, mifano 10 aliyoitoa Yesu. 3, miujiza miwili aliyoifanya Yesu. Na 4, midahalo 9 aliyoifanya Yesu na watu. Na 5, hisia 6 zinazoandamana na kusulubiwa kwake. Kitabu kiliandikwa Palestine mwaka wa 65. Wahusika wakuu katika somo letu ni Yesu, wanafunzi wake, Maria, Yohana Mbatizaji na wanafunzi wake, viongozi wa dini ya Kiyahudi na Pilato. Msomaji ametusomea vizuri katika Mathayo sura 15 na mstari wake wa 12. Sije yetu tunaipata ndani ya text inasema sababu zinazokufanya usiendelee katika hatua zako. Wala unaandika sababu zinazo kufanya usifanye hatua. Ni sawa tu. Sababu zinazo kufanya usifanye hatua. Leso yetu inasema zamani yako ni shule, sio gereza. Zamani yako ni shule, sio gereza. Teme yetu inasema mizigo mizito unayobeba moyoni mwako bila wewe kujua. Mizigo mizito unayoibeba moyoni mwako wewe bila kujua. Tunasoma Mathayo chapitre 15 verset 12. Yesu Kristo alikuwa akifundisha, hakujua makutano yanawaza nini, lakini Simoni Petro alikuya akamjulisha, unajua kama katika mahubiri yako wale ambao wako wanakusikiliza wakati uko nafundisha, wale ambao ni Wafarisayo walichukizwa na mahubiri yako waliposikia mafundisho inawagusa? Rudilia pale tena.
15:12.
Ndio.
Halafu wanafunzi wakakuja wakamwambia, unajua ya kama Farisayo walichukizwa wakati waliposikia neno hili?
Ehe. Safi.
Lakini akajibu akasema, kila mbegu Baba yangu ya mbinguni asiyopanda itaondoshwa.
Akajibu akasema itaongolewa. Muache.
Muache, wao ni viongozi vipofu, na vipofu akiongoza vipofu, wote wataanguka ndani ya shimo.
Wao ni viongozi vipofu. Na kipofu akiongoza kipofu, wote wataanguka katika shimo. Sasa nilipofikiria hili neno nikaona kwamba Yesu hakujali kufurahisha watu, lakini alijali zaidi kusimamisha ukweli ambao ni kusudi lilimuleta duniani. C'est pourquoi tunasema hivi. Ufunuo nilipata katika somo langu, niliona kwamba kuna vita sita inaweza kukupa wewe utupwe nje ya maisha yako ili uweze kufikia maono yako na ili upate amani na mafanikio makubwa. Vita sita unaweza kutupa nje ya maisha yako ili uweze kufikia maono yako na ili upate amani na mafanikio makubwa ya maisha yako. Yesu kwanza alijali kusudi lilimleta. Hakujali kufurahi kwa wanadamu ama kuchukizwa kwa wanadamu kupitia lengo lilimuleta duniani. Amina. Na ndiyo maana pointi yetu ya kwanza inasema hivi: ukitaka kufurahisha watu wote ni umoja ya gereza kubwa ya maono ya watu wengi. Yaani ukipenda kufurahisha batu yote mudunia ni gereza, ni gereza ya maono yako isikufikishe pale Mungu alikuweka. Na ndiyo maana hata uwe mwaminifu kiasi gani, kuna watu watatafuta kosa ndani yako, hata ungilijitahidi kuwa mwaminifu kwa jambo lolote lile. Lakini mafanikio inahitaji msimamo, tena msimamo mkali wako binafsi, bila kuangalia watu wanasema nini, watu wananiwazia nini, lakini wewe kuwa na msimamo ya yale ambao unajua ni lengo ambalo lilifanya Mungu akutume duniani. Walichukizwa na mafundisho yake, wakasema si hatukubaliane na ile mafundisho. Petro naye akakia akamwambia, unajua kama Wafarisayo walichukizwa waliposikia injili ambayo uko na ihubiri. Sema, elewa Petro, kila pando lisilopandwa na Baba yangu aliye mbinguni litaongolewa. Muache wale ni viongozi vipofu. Eleweni, kipofu akiongoza kipofu, wote wataanguka katika shimo. Nini Yesu alipenda kuonyesha? Alipenda kuonyesha msimamo wake usiojali watu, lakini unajali ukweli ambao itabadilisha maisha ya watu. Sasa katika pointi yetu ya kwanza njo tunasema ukitaka kufurahisha watu wote ni mmoja ya gereza kubwa ya maono ya wengi.
Ukipenda dunia yote ufanye kila kitu kenye utafanya ufurahishe dunia, huyo utakuwa mgereza na maono yako haitafikia lengo lake vile Mungu alikutuma. Sababu utakuwa unapenda ufurahishe batu kuliko ufurahishe Mungu mwenyewe alikuita. Lakini hata uwe mwaminifu kiasi gani, kuna watu watatafuta kosa tu ndani mwako. Mafanikio inahitaji msimamo yako ya binafsi bila kujali watu wanapenda wala watu wanachukia. Galatia 1:10.
Wagalatia 1:10. Maana sasa nashawishi watu ama Mungu? Ama ninataka kupendeza watu? Kwa maana kama ningependeza watu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Bwana kubariki.
Amen.
Yaani ili ufikie lengo ya maono Mungu alikupa, usiwe pale kupenda kujifanya mwema kwa watu wote, lakini tafuta kufanya lengo lililokuleta duniani kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Paulo naye anasema katika Galatia sura 1 na mstari wa 10, ninashawishi watu ama Mungu? Ama nilikuya ili nipendeze watu? Maana kama ningependeza watu singekuwa mtume wa Kristo. Elewa, maono ya Kristo inahitaji watu wenye msimamo mkali, sio watu wanaojali watu wanasema nini, watu wanapenda nini, lakini angalia ukweli inaelekea wapi, kuwageuza na kugeuza tabia zao, bila wewe kusema atasirika, hapana. Na ndio maana Yesu alisema kila pando lisilopandwa na Baba litaongolewa. Kama walisirika, muache. Wao ni viongozi vipofu, na kipofu akiongoza kipofu, wote wataanguka ndani ya shimo. Yaani mu maisha yako na jinsi utaishi, usiwazie utapendezaka watu yote mdunia, habitawezekanaka. Kwa maono ambao ulipewa ya wokovu na Mungu, simamia kile ambacho nakiona ni haki kutoka kwa Mungu. Usisimamie kupendeza watu. Ukisimamia kupendeza watu, utashindwa lengo, objectif ambayo Kristo mwenyewe ilimuleta duniani na haikufurahisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niulizie ndugu, nadhania watu watafurahia kila ambacho uliamini kutoka kwa Kristo? Hapana, hawatafurahia. Yesu alijua 7:7 Yohana,
7:7 Yohane, dunia haiwezi kuwachukia nyinyi, lakini inanichukia mimi, kwa sababu mimi ninashuhudia kama kazi zao ni mbovu.
lakini nanichukia mimi. Sababu unasikia, yeye alikuwa niko na yua. Anaambia wanafunzi yake, ninajua dunia nyie haiwezi kuwachukia ninyi, lakini ilishanichukia mie. Chuki yangu na dunia inaanzia wapi? Ni pale nilikuya na lengo la kuonyesha dunia kama kazi zao ambazo wataendelea kuzifanya ziko mbovu. Usiwazie wakati unaanza kuharibisha mambo ya shetani, shetani yeye atakuona wewe kwa mzuri wake. Lakini inanichukia mimi, inanichukilia nini? Nilishuhudia kwamba kazi zao ni mbovu. Na wewe ambao unapeleka maono, Yesu anakuambia nini? 15:18 Yohana.
Yohane 15:18.
Twende.
Kama dunia ikiwachukia nyinyi, munajua kama ilinichukia mimi mbele ya kuwachukia nyinyi.
Munajua. Si nyinyi mnajua? Nyinyi mnakosa kujua. Si mnajua kama dunia ilinichukia mimi? Mbele nyinyi hamuyapata hata message, hamuingia mu vision yangu, dunia ilikuwa ishanichukia.
Kama mungekuwa dunia, dunia ingependa watu wake.
Na mungekuwa batu yake dunia, dunia ingipesha bapenda nyie, sababu na nyie muko batu yake.
Lakini kwa sababu nyinyi si wa dunia, lakini nimewachagua nyinyi toka dunia,
Lakini kwa hivi dunia inawachukia.
kwa sababu hii dunia inawachukia nyinyi.
Nini nachukilia?
Sababu niliwachagua nyinyi kutoka katika dunia, na nyie sasa munakuwa muvizio yangu. Kwa hivi dunia nayo inaanza na nyinyi sasa bachukia. Kumbukeni neno niliwaambia ninyi.
Kumbukeni neno ambalo niliwaambia nyinyi,
Aliambia wanafunzi, kumbukeni maneno nilikuwa nikiwafundisha ninyi,
mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
wala
Kama wakinitesa mimi, watawatesa nyinyi vile vile.
watawatesa ninyi vile vile. Kama walisikia watashika lenu vile vile.
Kama walishika neno langu, watashika lenu vile vile.
Lakini nini itatokea?
Lakini maneno haya yote watawafanyia nyinyi kwa ajili ya jina langu,
Anaambia wanafunzi yake, binyume vyenye mtaona baada ya mie kuondoka, kipagani batabatendea, aba batendee juu nyie muko babaya yabo, lakini batabatendea ile ubaya sababu na nyie muliamini jina langu.
kwa kuwa hawakumjua yeye ambaye alinituma.
Abakumjua yeye aliyenituma,
Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi.
wasinga alikuwa na dhambi, lakini wametuona.
Lakini sasa wana maneno ya kusema juu ya dhambi zao.
Safi.
Mwenye kunichukia mimi anachukia Baba yangu vile vile.
Ukichukia tu Yesu, ushachukia Mungu. Oh, Yesu haiko Mungu na Mungu naye haumjue.
Kabisa.
Twende.
Kama nisingalifanya kazi katikati yao asizofanya mwingine, wasingalikuwa na dhambi.
Asizozifanya mwingine, wasinga alikuwa na dhambi, lakini sasa,
Lakini sasa wametuona na kutuchukia mimi na Baba yangu vile vile.
lakini litimie,
Lakini litimie neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure.
walinichukia bure. Pana kuikala unaanza waza fulani ananichukilia nini? Mbosi ya kula mtoto ni muhimu. Buba yangu kwake ni nini? Ile ndio kesi ya upashe jiuliza kwa wanadamu.
Amina.
Unapasha tu jua kwa weye tu kuingia muvizio ya Kristo Yesu, buadui ikaanza na dunia. Ukishindwa utajilaumu bila makosa yoyote, na utajitia mgereza ambao utashindwaka kutoka ndani, kwa sababu ulipoamini ukaanza uadui na shetani. Jambo la pili ambalo linaweza kukufanya wewe ushindwe kufikia maono uliopewa na Mungu, kujilinganisha na wengine. Kila unachokiona kwa mtu unataka ukifanye. Utaelewa kitu kimoja, kila binadamu ana namna yake Mungu alivyomupa. Mafanikio ya kweli sio kuwa bora kuliko wengine, lakini kutengeneza maisha yako ya kesho. Maisha usifanyake comparison, mimi napenda nikuwe sa fulani. Hapana. Tengeneza yako maisha na Mungu akusaidie ujue maisha yangu ya kesho ndakuwa nani. Haiko nikuwe sa fulani. Fulani aliuza gari na mimi niuze gari. Fulani hivi aliuza nyumba na mimi niuze nyumba. Fulani hivi iko hivi. Kile ndio kilishindwa shetani kujimetrize mbinguni. Elewa Ezekiel 28 inasema nini?
Ezekieli
Anzia 12.
28:12.
Soma tu pale.
Mwana watu fanya maombolezo kwa mfalme wa Tiro kimwambia, Bwana Mungu anasema hivi, ulikuwa muhuri wa ukamilifu, mwenye kujaa na hekima na ukamilifu wa uzuri.
Okay? Bwana Mungu anasema hivi. Twende.
Wewe ulikuwa kwa Edeni, shamba la Mungu.
Ulikuwa kwa Edeni, shamba la Mungu.
Kila kitu kilikufunika, akiki nyekundu, yakuti ya manjano na almasi na zabarajadi
Ya kiki nyekundu. Twende. Yakuti ya manjano na almasi. Unaona wakati shetani alikuwa kumbingu, alikuwa bien. Tena Mungu alimuumba mzuri. Lakini kitu kenye kilienda sasa kumuharibu, shuka na shohamu na yaspi, yakuti samawi, barahamani, zumaridi, zahabu.
na shohamu na yaspi na yakuti samawi na baharamani na zumaridi na dhahabu. Kazi ya matari na vinanda vyako vilikuwa ndani yako.
Niambie huyu, hii mambo yote, horo, diama, yote vilikuwa vinamfunika. Kazi ya matari na vinanda ilikuwa mwilini mwako.
Tangu siku ulipoumbwa imetengenezwa.
Tangu siku nilikuumba nilikutengeneza.
Wewe ulikuwa kerubi la kufunika mwenye kutiwa mafuta.
Lakini hakutosheka. Hakutosheka. Ulikuwa kerubi. Yaani Mungu iko naumba, ye shetani anafunika.
Nakosa anaweza chungulia nafasi ambla. Me hakutosheka. Twende.
Nami nilikuweka hata ulikuwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Nikakuweka kuwa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huku na huku katikati ya mawe ya moto.
Nilikuacha libre Satan, ulitembea huku na huku katikati ya mawe ya moto.
Ulikuwa mkamilifu kwa njia zako tangu siku ulipoumbwa,
Shetani hakuwaka shetani. Na hautakamilikaka kushinda shetani wakati alikuwa kumbingu. Shuka nini tena mvuruga?
hata uovu ulionekana ndani yako.
Mwisho aka uovu ikaanza onekana ndani yake.
Kwa wingi wa uchuruzi wako akajaza uzalimu ndani yako,
Wakakujaza sasa uzalimu ndani yako.
nawe umetenda dhambi.
Zambi yenye alitenda ni gani? 14:14 Isaya.
14:14 Isaya.
Ndio pale nilikwambia hapana kutafuta comparaison kumaisha. Twende.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mbinguni,
Ukasema moyoni mwako, mie nitapanda mbinguni,
nitanyanyua kiti changu cha ufalme juu kuliko nyota za Mungu,
nitanyanyua kiti changu juu sana kuliko mjuu sana kuliko nyota za mbingu,
na nitakaa juu ya mlima wa makutano
na nitakaa juu ya mlima wa makutano.
katika pande za mwisho za kaskazini.
Safi.
Nitapanda juu kupita virefu vya mawingu,
Twende.
nitafanana na Mjuu sana.
Pale ndio alijivurugia. Koluka comparaison te. Usitafutake ushindane na mtu kumaisha.
Amen.
Kila mtu iko na hali ya asili ya uumbaji wa Mungu. Sasa angalia huyu yeye kwenye alifikia, yeye ni kiumbe.
Amina. Yeah.
Me anaanza tafuta comparaison na mwenye alimuumba. Haiko derapage hii.
Kabisa.
Si derapage hii kabisa.
Ndio.
Hata shetani angefanya nini? Angefikia Mungu.
Hawezi.
Shuka.
Nitafanana na Mjuu sana.
Nitafanana na mjuu sana.
Hata hivi utashushwa mpaka Hadesi,
Mitakushusha. Hivi tu nasema unatafanana na mimi. Njoo kwenye kila kitu kinaharibikia. Njoo zambi shetani alifanya. Zambi ya kwanza ya shetani mnasemaka ni kiburi. Ndio. Lakini utajua kiburi kamsukuma mpaka kufanya comparaison na muumba. Muumba akasema bongo yako. Hakuna siku kenye niliumba kinaweza jifananisha na mie na kibakie mumbingu yangu. Hapa ndio sasa, acha sasa nikushushe. Sikia jinsi Mungu alimwambia.
kwa pande za mwisho za shimo.
Okay.
Nao ambao wanakuona watakutazama sana, watakufikiri wakisema, huyu ndiye aliyetetemesha dunia, aliyetikisa falme, aliyefanya dunia kama jangwa.
Safi. Oh. Huyo mwenyewe alitetemesha dunia. Aliyetikisa falme. Unaona? Comparison. Kutafuta kujifananisha. Batu bengi biko na hii tabia. Akiona anafika kunyumba ya mtu mwingine, anaangalia gisi inajengwa, anaangalia gisi mke wake anavaa, watoto, roho inageuka. Juu ya nini mimi siwezi kuwa hivi? Huyu alipatia, na ndio mwanzo ya bulozi. Huyu alipatiaka Mungu nini juu ya kuwa hivi? Juu ya nini yeye anazala hivi? Juu ya nini mimi siwezi kuwa hivi? Apande ashuke na mimi ndakuwa vile. Pale ndio kwenye kila kitu sasa kinaharibikia. Na pale ndio kwenye unakutanaka sasa mambo inakuharibikia. Unashindwa kufanya maamuzi yako, unaanza penda utembelee maamuzi ya mtu mwingine kwa sababu ya kupenda kuwa sawa ule mtu. Japokuwa hatofanye nini, hawezi kuwa yeye na hawezi kuwa wewe.
Amen.
Bwana aturumie sana.
Milele amina.
Kipenda kuendelea, pana kujilinganisha na mtu. Angalia maisha yako wewe mwenyewe na uangalie kesho yako itakuwa nini maandalizi Mungu na wewe anakuandalia. Pale nakwambia kipea yo.
Amen.
Bwana aturumie sana.
Amina.
Kinafanya tena maono ya watu wengi sifike kwa lengo. Chuki na kinyongo, kutegemea adui yako afe, unajichosha we mwenyewe na yeye anaendelea na maisha yake. Unawaza mafanikio yako mwenyewe, Mungu amwangamize Asipataki, asiendeleake. Njoo na kufanyaka wewe unafikia juu ya roho yako mubaya, usifikie objectif Mungu alikuitia mudunia. Juu uko nawaza mambo ya ubumbavu. Ule mwenye uko nawaza juu yake hakuwazake hata yeko mambo yake, iko nafanya projet zake, kesho akuwe mtu, kesho apate heshima mbele ya watu. Mimi angalia utoto wako nawaza angikufa hata hivi tu anaendele voyage, avio angeanguka hata. Na kwa gisu uko nachukia sana na roho yako mubaya, Mungu uko anaendelea kumupamba roho yako ilume mpaka gisu utaingia mkaburi. Amina. Angalia mfano wa Samueli wa kwanza 24 verset 1, namna Sauli alihangaika na mtu mwenye hana maana. Angalia Soro ilikuwa nini?
Samueli wa kwanza 24:1.
Safi.
Na ilikuwa wakati Saulo aliporudi toka kufuata Wafilistini, aliambiwa kusema, tazama Daudi ni jangwani mwa Engedi.
Ndio. Mwaegedi.
Saulo akatoa watu wachaguliwa 3,000 toka Israeli wote, akakwenda kutafuta Daudi na watu wake juu ya miamba ya mbuzi ya mwitu.
Safi. Akakwenda kutafuta Daudi. Twende.
Na alikuja kwa jangwani pangoni.
Okay?
Saulo akaingia kufunika miguu yake. Basi Daudi na watu wake walikuwa wakikaa katika pande za ndani za pango.
Ehe.
Watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile ambayo Bwana alikuambia, tazama nitatia adui yako mkononi mwako,
Akamwambia, ehe, nitatia adui yako mkononi mwako.
na utamtendea sawa utakavyokupendeza.
Safi.
Daudi akasimama akakata upindo wa vazi la Saulo kwa maficho.
Okay.
Na ilikuwa nyuma moyo wa Daudi ulimupiga kwa sababu amekata upindo wa vazi la Saulo.
Kamupiga. Twende.
Akawaambia watu wake, Bwana nikataze nisifanye kitu hiki juu ya bwana wangu mpaka aliwa Bwana.
Safi. Unasikia mtu wa roho mzuri, adui iko namtafuta. Sasa adui mwalienda tafuta mtu mwenye anafanya adui na yeye adui yake moyoni, Mungu anamtia mu mikono yake. Daudi anasema si Bwana nikataze, sitamtendea kipagani. Akakata vazi tu, akasema hapa nitakuonyesha kama sina ubaya moyoni mwangu juu yako.
Amen.
Nini uko unatafuta Sauli? Unaacha ufalme kia kutafuta kiroboto, shuka.
Kunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni mpakaliwa wa Bwana.
Okay. Safi.
Hivi Daudi akazuiza watu wake na maneno haya, wala hakuacha kusimama juu ya Saulo.
Hapa neno linapenda tuambie nini? Unaweza kuwa ndio na hasira na mtu, me usitafute umuue, umumalizie maisha. Hapana. Uko pale kumwacha afanye maisha yake na wewe ufanye yako. Lakini Mungu ndio ataamua. Lakini pale unaanza fuatilia sasa mpaka nimwangamize, mpaka nimwende kuwafumu, mpaka nimfae kilema, mpaka nimfae asiza lake, mpaka Mungu hatafurahi. Pale sasa ndio Mungu atampigania ule mtu, sababu ye hana wa kupigania na ulishamfanya adui na hana probleme na wewe moyo wako. Ile pia inakufanya upoteze muda, usifanye maisha yako gisu ungilipasha kuifanya, lakini unajibaze sana na mtu mwenyewe hana ubaya na wewe ndani ya moyo wako. Kama mnaachana na mtu, wewe ndio fanya yako maisha naye afanye yake. Hapana mfuatililie mpaka muue, mpaka azikio mkaburi, njoo sikie sasa unapumzika. Bwana
Saulo akaondoka pangoni akakwenda zake.
safi.
Daudi vile vile akasimama nyuma akatoka pangoni, akalia nyuma Saulo akisema,
Akamwambia nini? Akalia nyuma Saulo, akamwambia na kuregrete.
Bwana wangu mfalme. Na wakati Saulo alipoangalia nyuma yake, Daudi alinama kwa uso wake kwa udongo akainamisha kichwa.
Akatia hii kuinama na kuinamisha kichwa ilikuwa namna ya kuregrete. Mtu iko naacha ufalme, anaenda fata vorie. Mtu bure. Kosa mungere hana pouvoir, mais iko naacha pouvoir, anaenda tafuta mtu wa bure bure mupori. Wivu ni kitu kibaya. Nipatilie ndugu mtu, mwambie wivu kumbe aiangalie cheo ya mtu. Aiangalie cheo na aiangalie mali ya mtu.
Anaweza kuwa ni mzuri kukushinda, maisha yake ni abieko na magari na manyumba, meko na viacha na kufuata wewe mtu bure akupiganishe tu na una naye problem. Lakini uyue hivi, kadiri nyota yako inang'aa sana, kadiri vita yako ni kubwa kwa watu. Wakati nyota yako iko nang'aa sana, na watu wenyewe unawazia ndio wenye heshima, ndio wenye mali, ndio wamekwisha kuridhika na maisha. Kumbi tena wale wale njo majeshi ya kukupiganisha wewe mpaka uzimike. Lakini hapana wewe kujiuliza niko na nini bana, nifuatia nini? Uko na nyota ambayo inang'aa sana na ni sharti ipate vita, lakini ya maana ni wewe kujijua jinsi ya kujilinda na masilahi zao wa maadui.
Daudi akamwambia Saulo, kwa nini unasikiliza maneno ya watu wanaosema, tazama Daudi anatafuta kukuumiza?
Safi. Tazama.
Tazama siku hii macho yako yameona
Mimi sikuwa na ubana we. Tazama leo hii macho yako inaona.
namna Bwana alivyokutia mkononi mwangu pangoni leo.
Mungu alikutia mu mikono yangu leo.
Na wengine waliniambia nikuue, lakini nilikuachililia nikisema, sitanyosha mkono juu ya bwana wangu.
Sita. Njoo mtu wa Mungu ule. Mtu wa Mungu hapashake kuwa problematiki, kutafuta maprobleme na watu. Hapana. Kaa tunaachana, wende lwako, mimi niende lwangu. Mungu yeye peke ndio ataamua. Fanya yako maisha na mimi nifanye yangu. Nisiko vya kwanza tukala kwanza nani wa shetani, kwanza ni wa kuzimu. Vile vyote vya nini? Mbona mimi sikujali, suende? Kuna utata? Wewe nini sasa inakuhangaisha? Amina.
Amen.
Twende.
Sitanyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni mpakaliwa wa Bwana.
Sitanyosha mkono wangu juu ya Bwana wangu, sababu yeye ni mpakaliwa wa Bwana.
Na tena baba yangu, tazama, ndiyo tazama,
Tazama, ndio tazama.
upindo wa vazi lako mkononi mwangu.
Hii vazi kama nilikata lakini sikukuingiza kisu nikuue.
Kwa maana ikiwa nimekata upindo wa vazi lako,
Ona. Kama nilikata hii upindo ya vazi yako na sikukuua,
wala sikukuua, jua na uone ya kama ubaya wala kosa si mkononi mwangu,
nilipenda nikuonyeshe kama mumie si ya kuwazia vya mubaya.
wala sikukosa juu yako.
We njoko unaniwazia vya mubaya.
Hata
Memie sema amena.
amen.
Patilie ndugu mkono mwambie bakuwazie vya mbaya, lakini wao si bawazie vya mubaya.
Bakuwazie vya mbaya
Pale Mungu atakuchunga na mawazo yao na nia yao mbaya itabaishia tu amo sasa.
Ndio.
Mungu hataitika kwa sababu uko inosa na uyue kitu.
Amen.
Mambo yao biko wanasema bo wenyewe itaendelea kuwarudilia tu, na kila siku roho yao itaendelea kuuma na wataendelea kuhangaika.
Jua na uone ya kama ubaya wala kosa si mkononi mwangu, wala sikukosa juu yako.
Ndio, na sikukosa juu yako.
Hata kama ukiwinda nafsi yangu kuikamata,
Hata uko natafuta roho yangu pako ikamate.
Bwana hukumu katikati yangu nawe, Bwana lipie kisasi kwako,
Njoo mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ajilipishe yake kisasi. Na Biblia inasema msijilipishe kisasi, mkiache kwa ghadhabu, Bwana atalipa. Daudi akasema Mungu ahukumu katikati yangu na katikati yako. Bwana yeye peke asimame alete maamuzi. Lakini mimi,
lakini mkono wangu hautakuwa juu yako.
sema amina.
Amen.
Usitafute kujilipishia kisasi, kutafuta probleme na watu.
Yeah.
Achia Mungu kama uko mtu wa Mungu. Amen. Mtu mwenye kona kushambulia Mungu iko namuona. Lakini wewe jali kuabudu, wewe kujali kupatia Mungu nafasi ndani ya maisha yako, kumtumikia kwa roho ya kweli na kwa roho ya uaminifu. Bila vingine Mungu yeye pekee atajiprokipe nabo na bataendelea kupata haya. Jue uko inonsa na hauyue kitu. Mungu yeye peke ataamua mambo yako. Maono yako isiingiamo nongo, isiingiamo fitina, isiingiamo chuki isiyo na sababu. Simama kuzamu yako, achia Mungu, naambia Baba unitetee kuote wako wananizunguka. Ndio vile Mungu anateteaka wanyonge, wale ambao wanaonewa bila kuwa na mtetezi, lakini mtetezi wao ni Mungu mwenyewe. Jitahidi kujua mambo haya. Kuishi kwenye makosa ya zamani, kujilaumu kwa maono mabaya uliyotenda zamani, ili ilikuwa ni shule tu, sio gereza. Haupashe jilaumu kwa zamani. Ushaokoka, ushaamini, lakini nikikumbuka bien kwa famu mumakati yenye siyaiwa ime si ningijua mbele. So unakuwa nakumbuka ile mazambi zenye ulikuwa kanafaa zamani. Mfano leo nakuwa Mkristo, unaweza jikutana sasa vile uko wa bure na haufai. Sasa hii pointi ya ine nakwambia hivi, kuishi kwenye makosa ya zamani, unajilaumu kwa maamuzi mabaya uliyotenda zamani. Ile haina probleme, ilikuwa ni shule tu, sio gereza. Byenye ulifanyaka zamani ni shule ulipitaka amo. Sasa vile mtu anaweza kuwa ngali mtoto alitendaka hivi, anakuwa mtu wa miaka sijui 12 anatenda hivi, miaka 18 anatenda hivi, na vile miaka iko naendelea anakia kufikia kwa hatua sana kwa mtu mzima. Akianza kukumbuka vile anasikia roho inagairi sana, sababu alivifanya kwa ujinga, alikuwa hajui. Sasa kama kile kitu kiko kinajipresente kila wakati kwa maisha yako na unakipatia nafasi mu mawazo yako, inakurudisha tena mgereza ya maisha ya zamani. Oro hapa hii pointi ya ine natuambia ile ilikuwa ni shule tu, sio gereza. Amena.
Amina.
Ulipitia mshule, bienyo ulifanyaka ya kale imepita, tazama sasa yote inakuwa nini?
Mapya.
Hapana kujilaumu. Wewe endeleza sasa maisha yako ya leo na ufanye vyenye vinastahili, na usikumbuke tena vyote vyenye ulifanyaka zamani. Hautafikia vizio yako kama ungaliki najirudisha na nikafanyaka hivi, mie mtu mzima nikayua fanya hivi, nilianzaka ilikuwa ni ulevi, ilikuwa ni droge nilikunywaka ndio nifiki. Usijilaumu tena kwa ile sababu ulifanya mwakati yenyewe ulikuwa hujajua Mungu. Ile ni shule Mungu alikuwa anakupitisha amo. Hapana kujiweka tena mgereza ya ile maneno kuyawaza. Wakati unaifikiri unasikia kama mbaya, roho inakuluma, na ndio pale faiblesse sasa inaingia, hata kuprier na kushinda, hata kujiconcentrate tena mprédication yenyewe, prédicateur aniko anaprêcher, najisikia tu kwa hapana. Ni shule, sio gereza. Nisomee Mwanzo 45.
Mwanzo 45
5. Acha kujilaumu.
mstari wake wa 5.
Twende haraka.
Inashuhudia inasema hivi 45:5, basi sasa msihuzunishwe
Bwana kubariki sana. Basi sasa Yusufu anaambia bandugu yake msihuzunishwe.
wala isiwe hasira kwa macho yenu.
Ndio balimuuzishaka. Sasa saba ashamuuzisha, bakamutupa kwa Potifari. Bibi ya Potifari naye anatamani Yusufu alale naye. Yusufu anamponyoka. Anaambia bwana yake, aka ka Ibrania kioleta hapa kalitani baka. Jaribu. Bana mtupa tena mu prison 10 ans. Après 10 ans kuna kosa wa kutafsiri ndoto kwa Farao. Si ndio mtu mwana sasa kulikuwa mtu mule atutafsiria ndoto na kila mtu ndoto ikatokea vile. Farao akasema baende bamuite mgereza. Sasa anamuita Yusufu, bakamfanya deuxième personnalité. Bandugu yake sasa kule bashateseka, njale na kuwa mkila inchi, banakia lomba chakula Misri. Bababo anakia ngoa anakufa. Banasema yo Yusufu ashatuleta huku. Baba huyu anakufa. Kama Yusufu alikuwa angaliki na tukonsidere, ilikuwa ni gisi yenyewe baba alikuwa angaliki. Kumbi tumwambie baba alisema asitutese bibabi yetu tulimfanyaka asivikumbuke, tumwambie vile. Yusufu anawaambia msinirezone, musikie bienye mlifanyaka, twende
Basi sasa msihuzunishwe Wala isiwe hasara kwa macho yenu ya kwamba muliniuza hapa,
safi Isikuwa hasara kwa macho yenu juu muliniuzishaka.
kwa sababu Mungu alinituma mbele yenu kuponyesha maisha za watu.
Mungu alinituma mbele yenu. Kile kile mlifanyaka ndio kilikuwa kiabie. Nayo ilikuwa ni shule ya mie leo kukua mwa hii deuxième personnalité. Quelquefois ilikuwa malheur. Ndio Wafaransa wanakuambia quelquefois le malheur est bon. Hein? Kuko wakati mtu anaweza kukutendea mubaya, yana wazia ile mubaya na kusumbua na kutesa. Kumbe ile mubaya inaenda kukutia mudestine yako. Sasa akamwambia nyinyi si mlifanya ile juu muniue, juu muniangamize. Na nyinyi haikukuwa nyie, suka sasa usikii.
Kwa sababu miaka hii miwili njaa imekuwa nchini, na miaka 5 ingine itakuwa isiyo ya kulima wala kuvuna.
Safi.
Mungu amenituma mbele yenu kuponyesha baki duniani
Mungu alipenda nyinyi mfanye vile juu niponyeshe watu wengi duniani.
na kuwaponyesha nyinyi kwa wokovu mkubwa.
Na nyinyi Mungu ilifahamu niuzishi. Leo saa ina mie siku hapa minister. Haleluya.
Amen.
Patilie ndugu mkono mwambie usikuwe nachukia mabaya yenye watu iko na kutendea. Unaweza ona ile mabaya iko na kubeba sasa munyota yako. Inakubeba mudestine yako. Amena.
Amen.
Kuna wakati uko locataire unaanika nguo, baere anakuya sia hii nikisha kwambia haiko kamba yako. Kwa naanikia hapa. Kwa najua kama uko mpangai bisikulume sana. Kesho na utamwambia mama fulani kuyo one sasa. Bapangai yangu hapa banayanikia hapa. Mimi siwezi basemesha. Na mimi leo niko baere vile ulikuwa baere mama. Kwako hapa Ase mama ndio bibi Mungu anafanyaka. Na utakutana yeye ashaosha kwake, maisha yanakuwa ya mubaya. Kumbe alipenda fa vile du siku mwe kwa shule yenye naota muonyesha kama dunia iko na marealite yake. Amina.
Amina.
Acha mtu atende mubaya yake. Roho isikulume tu sana, lakini ile mubaya inaweza kuwa ni shule yawe kukufikisha mudestine.
Ndio.
Twende frere.
Basi sasa ikuwa nyinyi ambao mlinituma hapa, lakini Mungu na amenifanya kuwa baba kwa Farao
Mungu ananifanya leo nikuwe baba kwa Farao.
na bwana wa nyumba yake yote na mtawala juu ya nchi nzima ya Misri.
Safi. Ubarikiwe.
Amina.
Bubaya bwabo unaweza geuka mema yako.
Ya.
Patilie ndugu mkono mwambie bubaya yabo inaweza geuka kesho kuwa mema yako.
Baba yako kesho inaweza geuka kuwa mema yako.
Ndio. Kuko vyenye vinatufikiaka tunalaumu, tunasema mingi. Huwezi kubadilisha ukurasa uliopita, ila unaweza kuiboresha zaidi. Hata kujihukumu. Hata kujihukumu. Ile lipitake lipita, Mungu anajua lipitaka juu ya nini, juu ya nini ile ilifanyikaka. Hata kujihukumu, kujirudisha mgereza, fanya maisha yako na uendeleshe sasa na kutengeneza vyote vyenye vishaharibika. Na tano, tabia ya kuharisha mambo muhimu ni mwizi wa muda na mauaji wa ndoto. Kusubiri muda sahihi ili uanze unachelewesha mafanikio, inatokana na hofu ya kushindwa. Yaani haupashe kuwa unapata wazo, unapata vizio, unasema ndafaa kesho. Muda ya kuwa nikifanya sai sina kitu, sivitaharibika tu. Nikifanya sai mbona ndashindwa? Hapana. Kama idea unaona inakufikia na inatake akili yako, bongo yako, ubongo hii unasikia inasema fanya tu, na unaona ni kitu kia kutia muvision yako mzuri, usishindane nayo. Sababu Biblia inasema nini? 3:15 Waebrania.
Waibrania 3:15.
Na leo
Hata hapo inaposemwa leo kama mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
okay, usifanye mguu safi.
Kwa wakati idée na kuyaka wazo uanze kufanya vision fulani, unasikia ingine maidée na kukuia, so utashindwa. Unaona pale kwenye unaanza waza vile habitakuwa, anakuwaka ni shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuwaka ni shetani, lakini wakati unaona idée na kukuia na inakazana mwakili yako, moyo wako, fanya maamuzi ya haraka, fanya kenyewe kitafanyika. Kushindwa nao ni shule ingine, haiko pako weze tu, lakini pima kwanza kufanya, ushindwe na ulifanya. Lakini kuna watu ambao wanashindwaka na wangali wanawaza, na ile ndio kushindwa mbaya. Kushindwa mzuri ni kushindwa na unapima. Ukishapima unashindwa, kesho tena ukifanya utaweza, sababu ile ni shule uliingia ndani. Lakini sasa jinsi haukupima, jinsi haukufanya maamuzi kufanya kile kitu, unashindwa na hata na hautafanyaka, unakuwa na bakilia, ndashindwa tu, haiwezi endelea, haiwezi kuwa, sijue. Unaona, nakumbuka saa hii mezo nilikuwa hapa nikiangalia, kaangalia vile inapambiwa, Kaangalia huku, nikaitisha bazee yangu nikamwambia mkuye muone maono yeye na mimi niliona. Naona kama kanisa Emene inapasha ingia hapa. Akaniambia, mchungaji, utaweza? Hawezi weza. Hawezi weza. Unaona magumu iko kule, unalipa dola sijui ngapi, huku utalipa. Mchungaji, hatuwezi weza ile. Nikamwambia nyie hamwezi weza, lakini Mungu anaweza. Akaniambia, itakushinda. Nikamwambia mimi sishindwa, nikiamua kitu nikifuata kitu, kushindwa ni mpaka pale sina tena ukose Mungu mwenyewe alinituma. Nikakuya nikasema achana na mawazo ya kelele. Pia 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 pia. Nikampa franga, nikamaliza. Vision inaenda na iko inaendelea. Unaona pale? Mie bila kujali tena kusema zitatoka wapi, itakuwa namna gani. Na kama sasa ningifuata ile sauti utashindwa, usifanye. Aone kama saa hii nina feli. Lakini pale kwenye nilifanya na nikafaulu na inaendelea kufanyika. Sema kwanza amena. Nipatilie ndugu mkono, mwambie kusiwe mtu mwenye ataua ndoto yako. Hauko pale mtu kukuuia vision yenye Mungu alikupa. Uko pale kuangalia hii vision itakuwa haitakuwa. Kuna mtu mwingine unatoka unauliza, na pale kwenye unauliza uliofanye maamuzi, na wewe ndio unapewa ile kusudi wewe uifanye, unashindwa kuifanya kwa sababu ya entourage. Utaipata huku chini nayo ile point utaipata, lakini kuwa mtu mwenye kuamua, hapana kusema maamuzi ndaifanya kesho. C'est pourquoi Biblia inasema ya kwamba na leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kama wakati wa kukasirisha, mtu anaamuaka mara moja, na mkuamua, elewa kuko vitu viwili, kushinda wala kushindwa. Ukishindwa usiregrete, ni shule. Ukishinda usiregrete, nao ni shule. Endelesha maisha yako muhali ya kuamua na kupenda kufanya kile kitu kwa wakati mwafaka ambao unaona kwamba ni wakati ambao Mungu anaamuru nifanye. Ndio maana Biblia inasema na leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Amina. Kuna mambo ya kuuliza maisha yako na kuna mambo ambayo haupashe uliza. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Ngoja niwaulize hivi. Kama Sarai na Abraham si balizala Isaka.
Ndio.
Lakini Mungu anasema unitolee mwana wako Isaka, mwana wa pekee. Abrahamu anasema si preme anamlomba. Angeenda ambia Sara, Sara, Mungu analomba Isaka. Angeambia we mwanaume we uko na mazimu. Mungu atupatie tena alombe. Maraba siko kwa vile vyako. Akaambia tu mtoto asubuhi tunaenda kumlima Moria kutolea Bwana sadaka. Safi avuzodre papa. Banaenda.
Abrahamu ye maono yake tuende, lakini ndakuchinjia kulo tasikia. Sasa mtoto anafika kunjia anauliza babake, lakini baba, tunaenda kutoa sadaka. Sasa sadaka gani unatayarisha? Abrahamu anamwambia twende tu kiana, Bwana atajipatia kule. Na japo anaiwa kama Isaka ndio anaenda chinjiwa. Amina. Banafika. Via anaanza makuni yake na vingine. Kapetika kiasikia juu kilikuwa kivie kia nguvu. Shido. Asha ikam vie nini nakufanya? Asa ulikuwa unauliza sadaka, wewe ndio ninatato Mungu we. Basi ngoja basi niregee vio utie mzuri ku madhabahu. Vyakatia ku madhabahu. Moto iko na waka pale. Bwana aturumie sana. Anakamata kisu. Akwambia hata mamake. Kwa vingine bilombe uulize. Anasikia Abrahamu. Kama ukisoma Mwanzo 22 verset 12, Mungu anasema nini etika sasa kama unanipendaka somo siki.
Mwanzo 22 mstari wake wa 12 nasema, Abrahamu akasema,
Twende haraka. Mwanzo 22:12.
usitie mkono juu ya kijana,
Sana hata muingiza sasa kisu. Juu Mungu kama Mungu akujibilia kwa mwanzo, anajibilia kwa mwisho. Amina. Na ndio maana beba anatumikia Mungu ni kuteuliwa tu. Sana hata ingiza hii. Sikia Abrahamu,
usitie mkono juu ya kijana, wala usimfanyie kitu, kwa sababu sasa ninajua ya kama unaogopa Mungu,
usitie mkono juu ya kijana na usimfanyie kitu. Sasa ile ndio siku Mungu aliua boga ya Abrahamu. Tazama,
kwa sababu kukataa kunipa mwana wako aliye wa pekee.
haukukatala. Twende.
Abrahamu akanyanyua macho yake akaangalia na tazama.
Kuko maamuzi ingine ukikamata, hautaambia bibi, hautaambia rafiki. Utadeside we mwenyewe. Oh, huyo aulizake tunashangalaka tu alishaamua. Kwa vingine nikikuuliza utaniuia maono yangu. Mungu ananipa maono, kisha naanza inakuwa mjadala. Oh, unaona nifanye haya hapa nifanye. Haiko kila kitu uliumbiwa na Mungu. Noko na akili yenye Mungu alikuumbaka nayo. Haiko kila kitu mjadala, kila kitu mjadala. Usiende leta maamuzi yako mwako mnyumba. Mwanaume ndio hawezi uliza sana. Lakini we mwanamke unaweza uliza sana. Kwa hiyo mwanaume anaweza uliza na kwa yenyewe apashe uliza. Lakini ile nguo kesho itosho ipatie mloko yako aende kutana mubarabara. Ushapanele ase niliona hainiene tena. Jana ungili niambiaka. Pale vita inaanza mnyumba. Lakini mimi nikipane koti yangu haina hata problem. Utaniuliza? Mimi ndio mwamuzi. Ba mama tunaelewana? Mpepe kwa Yesu kama mnaokoka. Ba mama ba baokoki wanakatala. Mtashindwa tu. Bwana atuhurumie sana.
Milele amina.
Safi. Tabia ya tano. Si tulishaona pale. Tabia ya sita. Mazingira ya watu wenye sumu wanaokatisha tamaa ya ndoto zako. Kila unapoleta wazo jipya wanatafuta sababu ili kukuambia hautafanyikiwa. Lazima uwe na ujasiri wa kukata mawasiliano na watu wale, hata kama ni ndugu zako au rafiki yako, kama hawana maono moja na wewe. Unasikia kuko entourage yenye na entourage mtu. Ukibaitisha na wafanyisha mjadala, bandugu niliona nifanye, bakwambia hutaweza. Unaona kwanza, unaona kwanza, unaona kwanza. Unashindwa kufanya vyenye ungilifanya juu yao. Sasa pale utakuwa uko unatumikia tena mvolonte yako. Na utatumika muvizio Mungu alikupa. Lakini hii entourage inakuwa ni sumu kwako. Wewe usifikie maandalizi. Sasa pointi ya sita inasema hata kwe rafiki, hata kwe ndugu, hata kwe na ni batu wa kuachana nabo.
Juu wale ni sumu ya kuua maono yako. Amina. Amina.
Amina.
Unajua Mungu alikuumba akakutia mdunia. Kuko mission yenye alikutilia mdunia. Lakini entourage yenye uko nayo inakufanya weye ifanye maono yako kufeli. Unataka kufeli, kufeli maana yake kushindwa. Ukitaka kumwambia nataka fanya hivi hivi, anakuambia unaona hautaweza, kumbuka hivi, ona fulani alifuyua akafanya hivi akapata esheke, unaona hivi, unashindwa kufanya. Sasa pointi yetu ya sita inasema ile entourage yenyewe unajizungurushia vile. Sikia vile Biblia inasema kuna mtu anayejifanyia marafiki mengi. Twende haraka haraka.
Mithali 18 mstari wake wa 24.
Mezali twende 18. Bwana kubariki mtumishi.
Inashuhudia inasema yeye ambaye anajifanyia rafiki wengi
Mtu akijifanyia marafiki mingi
ni kwa uharibifu wake mwenyewe,
utajiletea uharibifu wako mwenyewe.
lakini kuna rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu.
Kuko tu rafiki mwenyewe unaweza ambatana naye, ukimupa mawazo unaona anakushauria vile vile vyenyewe ulikuwa na wazo. Lakini kuko entourage yenyewe unaweza jifanyizia ni marafiki. Huyu paka alete wazo, huyu paka alete wazo, huyu paka alete wazo. Na ndio vile watu wanapenda batembee na wenzao. Mtu atakufanya esclave wake. Haupashe kuwa esclave wa mtu. Uko njo esclave wa Kristo Yesu, hauko esclave wa watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na bwana mmoja alikuwa fundi wangu wa vyombo ndani ya nyumba. Nikitaka uza television namuita, kuya kwanza uangalie. Akiangalia tu. Kumbi asasikia wivu ya television, ananiambia usiuze hii. Nikitaka uza kitu, kuya kwanza niangalie manyoto iko. Kipirate hiki, hii ma occasion d'Europe acha. Sasa mwisho nilikiamjua mwisho. Nilimwambiaka sikuhitaji tena. Inaomba nikuwe nafanya maamuzi yangu mimi mwenyewe. Haupashe kuwa na nikomande, franga ni zangu. Nazitafuta kwa nguvu yangu. Lakini nikitaka kuamua tu kuleta unichagulie, njoo uanze kunipeleka saa vile na kwa jue yako. Nikakatala ile. Nikawa nafanya vyangu mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haupashe kuwa esclave wa mtu. Mtu anaweza kukukaptire. Unakuwa saa vile mshware en poche, anakuamposhe. Mwenzako mtu anakuamposhe. Uko na akili yako timamu, me sasa gisi weye uko na upendo ya sana na kutia simplicite ya sana mu yako, unakuwa kuwa esclave. Akikatala ile kumaisha. Una maamuzi yako kuifanya. Amina.
Amina.
Ipendewe isipendewe, lakini ulishaamua. Haleluya. Sikiliza, namalizia 11:24, twende haraka tumalize tuombe.
11:24.
Twende Hebre, twende.
Waibrania nasema hivi, kwa imani wakati Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuita mwana wa binti ya Farao.
Alikataa. Haleluya.
Amen.
Pale maamuzi ya mtu mzima haikuwake niulize. Amina.
Amina.
Hii nini natafanya eske itanifaidia wala itanifanya nisifaidie? We ndio unajua. Amina. We ndio unajua.
Amina.
Si ya kwambia usilombake shauri. Shauri unaweza ilomba. Lakini kwa yenyewe huwezi lombea shauri. Mfano, leo ndenda mkanisa. Bibi, kesho tenda na wewe mkanisa. Tuende tusiende? Eske bibi ndio ni unatumikia? Si niko nauliza? Eh? Mama nikuuzie nguo. Bwana anauliza bibi muuzie nguo. Bwana analetaka tu. Eske hii inakupendeza? Papa naona yuacha chakula, anacheka anacheka. Asante bwanangu. Na kesho kikio nasema huyo chakula siteleta tena. Juu sitakuwa natumikia mwakili ya mtu.
Bwana kwa akikuletea nguo ne kwa mzuri kwa mbaya, sema asante papa, unayua chagula. Hata ni chinyere. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi najua jua nini nasema vile. Mie wangu aniambiake ni vya mubaya, naletaka tu. Anasema sawa. Tunaitikiana mu yote. Amina. Na ndio mwanamke wa maele upashe katala vye Bwana anakuletea. Si utamvunja moyo na kesho atakuleteaka tena. Kuko maamuzi ingine yenye hailombe uulize. Amina. Inalomba uifanye kwa sababu ulishaona uzuri yake na ulishajua matokeo yake. Wewe uko pale tu kuamua. Bongo ngani kwambie, unaenda penda uko garçon. Utauliza fi, unanipenda wala unipendi? Wewe peke ulishajikatala. Mtu anajitumainiaka.
Amen.
Ulenda supa haujitumaini. Unaanza. Ninakuonaka roho mwenyewe ananiambia kani msemeshe. Ndio vile wanaanzaka. Ye kiwelewele. Ongea sa mwanaume.
Yeah.
Ongea sa mwanaume. Jambo dada. Habari. Ilikuwa programme mwaijwe nikuya hapa kwambia kinakuwaka kumoyo. Nilikuwa napenda tangu zamani, leo nafaa maamuzi kukupenda. Utasikia mie nishakuwa na mwingine. Haleluya.
Amen.
Lakini uko nenda penda saa mwenyewe uko nenda negotiate. Bwana turumie sana.
Milele amina.
Mtu mzima anapasha kuwa na maamuzi. Na mua ulisawaza nini kukataliwa wala kupendewa. Amina.
Amina.
Hapana kuya noko na maregrezi moya hivi. Na ndio batu mingi abafanyikiwa hata na mubyao wanafanyaka. Ye peke haiko sire na ye mwenyewe. Me unaona anapenda aamue vyenye biko kungazi yake. Pale kwenye hukuviamini ndani ya moyo wako na pale uliharibisha mambo yote. Lakini naomba kujiamini ili ufanye jambo. Nipatilie ndugu mkono mwambie naomba kujiamini ili ufanye jambo.
Inaomba kujiamini ili ufanye jambo.
Sikia, Mungu iko ndani yako. Hautaambia Mungu, Baba nisha kuamini. Nisha kuamini Baba. Sasa kama ushamwamini, sasa kwa ndani yako. Fanya sasa maamuzi. Kile kenye utapenda na Mungu naye anakipenda. Twende baba, tumalize.
Kwa imani Musa wakati alipokuwa mtu mzima
Sikia, ijapokuwa ilikuwa maono ya kukatala, lakini Musa alipokuwa mtu mzima alikataa.
alikataa kuitwa mwana wa binti ya Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo, akihesabu ya kuwa kulaumiwa kwa Kristo
Kwa imani alipiga hesabu, hata niendelee kuishi kwa Farao, eske ndakuwaka mtu wa Farao, ndakuwa Mumisri? Sitakuwaka. Hata niendelee kukula, mwisho ni nini? Si ni jehanamu. Alifanya zile hesabu zote, akaamua.
ni utajiri wengi kuliko hazina za Misri.
Twende. Kwa imani alitoka,
Kwa imani alitoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme.
asiogope ghadhabu ya mfalme. Mtu mwenye kona maamuzi aogopake.
Amen.
Ipatilie ndugu mkono, ambie mtu mwenye anataka vya mzuri aogopake.
Mtu mwanataka amua vya mzuri au kupake.
Mashaka ni pale kwenye roho yako haiko sire na vyenye unataka kufanya.
Kweli.
Lakini siku nataka amua. Siku nataka amua kupenda wala kukatala. Katala limoya. Mi sipendake ile.
Ya.
Mfano bafie ba mingi banajipotezea ba garçon vi. Kwa garçon mwenye atakia kukusupa mara pili.
Kweli.
Ase bana mkatala kwa ya kwanza, unamkatala ya pili, umwangaishe kwanza.
Hakuna.
Mie sasa nilikuwa jeune, hutaniona nakuya tu nakupenda. Riziki anayua sikumwambia mara pili. Si yule pale, hakuna vya mara pili. Nichunguza, nikamchunguza, nikamchunguza.
Dada kiabia hiki. Siku nilikuyaka sasa ninakupenda. Basi na mimi na ndio siku walinionyesha beau-frère.
Amena.
Na wakaniambia se beau-frère. Pale pale beau-frère alikuwa nyuma yangu akamwambia se unayua semeki yako si njoo huyu hapa. Nikasema mio huyu baba. Oro ndio ya kwanza.
Amen. C'est raté opportunité.
Hapana, mwenzako unamsumbua. Leo akuye kiatu inaisha, kesho akuye. Kama utaamua uamue mara moja.
Amen.
Ushakatala mtu meko anamwandikia ma message bonjour. Bonjour sasa nini? Ushakatala. Sibishia tu pale. Basene haleluya.
Amen.
Mtu anafanyaka maamuzi limoya.
Ndio.
Kupenda wala kukataa. Andiko letu linaongeza wa imani wakati Musa alipokuwa mtu mzima alikataa mara moja kuitwa mwana wa binti ya Farao.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa dhambi wakati kidogo, akihesabu ya kuwa kulaumiwa kwa Kristo
Kuliko kujifurahisha kwa wakati kidogo. Twende. Aliona nikifeli mu Yesu haina shida.
ni utajiri wengi kuliko hazina za Misri.
Nilikwambia échec ni étude. Échec haiko rancune.
Amen.
Haiko gereza. Mtu anaweza shindwa wala mtu anaweza faulu, lakini yote ni shule. Amina.
Amen.
Usemake nikiamua hii sasa ikiatokea hivi, pale ndio nashindwaka kufanya. So najiuliza vya mingi, unakosa maamuzi, unabakia mu entre parenthèses. Na ndio utashindwa maisha. Maisha natafuta watu wenye msimamo mkali. Hata wakifeli wafeli. Sema amina.
Amen.
Twende baba.
Kwa imani alitoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme,
Kwa imani alitoka Misri, akaona hawezi ogopa ghadhabu ya mfalme.
maana alivumilia kama namuona yeye asiyeonekana.
Juu yeye Musa alivumilia kama hakumuona Yesu. Me alivumilia bikitenire bitenire, bikikatala bikatala. Eske na huyu Mungu iko anakuwaka.
Amen.
Juu ndio naona univers, naona vyote. Akinipenda nipende, kama atakia nichu. Akaamua. Sema amina. Sema amina. Twende baba.
Kwa imani alifanya Pasaka.
Kwa sema amena.
Amen.
Hii dunia tuko ndani inahitaji watu wenye maamuzi makali. Haihitaji watu ambao wana maamuzi katika mambo yao. Usishindwe kufanya kile ambacho ulikuwa unatarajia kufanya. Sababu kwa najiuliza watu watasema nini? Baseme, basiposema, wewe jua vyenye uko unafanya. Kwa nini haujua vyenye uko unataka fanya? Uko unashindwa maisha juu haujui vyenye unafanyaka. Lakini ukijua vyenye unafanyaka, na watu balaumu, na basilaumu, wewe uko pale kutimiliza vision. Amina. Haleluya. Njoo kwenye andiko yetu ilikuwa inatuelekeza. Unajua kama Wafarisayo walichukizwa waliposikia maneno haya, akasema ninajua, lakini elewa, kila pando baba yangu wa mbinguni asiyopanda itaongolewa. Muache. Wao ni viongozi vipofu, na kipofu akiongoza kipofu, wote inalomba maamuzi makali. Banachukia lakini yeye asijali. Bana mwambia na kama Herode yuko na kutafuta kuwe. Ukisoma twende haraka Teresa nimalizie andiko ya mwisho.
13:31 Luka.
Twende.
Saa ile ile Wafarisayo wengine walikuja kwake wakamwambia, ondoka hapa uende zako,
Safi. Barakia muintimide, ondoka hapa uende zako.
kwa sababu Herode anataka kukuua.
Herode yuko natafuta kuue.
Akawaambia,
Oro yeko na vision ya kutimiliza, kuhubiri watu, kumgeukia, kuishi amri zake na maagizo yake. Mekula kwa watu wengine beba alishaona vision yenye konayo, il faut bavuruge akili yake, atoke mwa ile mugini, asiconvaincre ile mugini, kusikue message pale. Mimi alimwambia,
kwendeni zenu mkaambie yule mbweha, tazama ninafanya Kazi ya kufukuza pepo wachafu.
mwende ambie ile imbwa, Mwambie ile imbwa leo niko hapa ndafanya kazi ya kufukuza pepo wachafu.
Ninafanya kazi ya kuponyesha watu leo na kesho.
Leo ndakuwa hapa niko naponyesha watu. Kesho ndakuwa hapa niko naponyesha watu.
Nami nitatimilika siku ya tatu.
Na siku ya tatu ndio ndatoka hapa.
Lakini nilipasa kushika njia leo na kesho na kesho kutwa.
Kama iko mwanaume anikute hapa. Juu leo kesho ndakuwa niko hapa. Kesho kutwa nini naanza safari.
Kwani haiwezekani nabii kuangamia nje ya Yerusalema.
Haitawezekana nabii akufie. Sema amena.
Amen.
Maamuzi yako inapaswa kuwa makali kwa kile kenyewe unatarajia. Hapana mtu akuye uko na idea ya kuendelea, mtu tu anakuya, huyo anatoka wapi, anakutia mo idea, una changer vision, utakuwa akili yako haiko timamu. Kuwa na maamuzi makali ili uendeleshe mambo ya maisha yako ambao Mungu alikuitia mdunia kuya kuifanya. Mtu asikuzimishe. Jitahidi kuonekana shujaa, kuonekana mtu hodari, kuonekana mtu jasiri, kuonekana mtu asiyejali maafa, lakini unajali kile ambacho ulitumwa na Mungu. Namalizia 21:10 Matendo ya Mitume, namaliza niombe.
21:10 Matendo ya Mitume.
Bwana kubariki sana.
Basi ngali tulipokaa kule siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo alishuka toka Yudea,
Ndio. Nabii mmoja jina lake Agabo akashuka toka Yudea,
akatufikia, akatoa mkaba wa Paulo, akajifunga miguu na mikono yake mwenyewe, akasema,
akatoa mkaba wa Paulo, Huyu ni nabii, sikia, anajifunga miguu na mikono, anaanza tabiri, anasema Roho Mtakatifu anasema hivi,
Roho Mtakatifu anasema hivi, hivyo Wayuda wa Yerusalemu watafunga mtu mwenye mkaba huu,
hivi Wayuda wa kutoka Yerusalemu watafunga mtu mwenye mkaba huu,
watamleta katika mikono ya watu wa mataifa.
Safi.
Basi tuliposikia maneno haya,
Tuliposikia gisi Roho Mtakatifu anaongea,
sisi na watu wa pahali pale Tulimsihi asipande kwenda Yerusalema.
tukamzuia. Niulizie ndugu, utafata vizio ya watu, utafata vizio ya Mungu?
Utafata vizio ya watu, utafata vizio ya Mungu.
Uchagule leo. Ndio iko na kushinda usifanye maamuzi yako mzuri na Mungu.
Kabisa.
Uko unaona watu vyenye banasema kuliko kuangalia vyenye Mungu yeye anasema. Mungu ni mkubwa kuliko baba yako na mama yako.
Amen.
Biblia inasema anayependa baba au mama kunipita mimi hanistahili. Anayeona uzima ataupoteza. Anaopoteza kwa ajili yangu atauona. Jua maono ulikiatimiza mdunia.
Amen.
Haupashe angalia watu wanasema nini, watu biko na kushawishi nini. Angalia maono na kuitimiliza. Twende.
Kisha Paulo akajibu, munafanya nini kulia na kuvunja moyo wangu?
Paulo akajibu, Nini yenye nabaingia? Nini nabaingia? Ase Roho Mtakatifu ndio alisema usitoke hapo uende Yerusalemu utakufa kule. Ase ile ni kuvunja moyo wangu. Musikie sasa.
Kwani mimi ni tayari si kufungwa tu,
Haiko kufungwa tu,
lakini kufa katika Yerusalema kwa ajili ya jina la Bwana Yesu.
Roho Mtakatifu aliwaambia kufungwa. Basi ni kufungwa tu. Mie Mungu ashaniambia ndakufa tena ndakufia Yerusalema. Tena ndakufaka juu ya habari njema.
Alipokataa shauri letu tulinyamaza tukisema.
Nipatilie ndugu mkono mwambie haiko hauko pale kuitika kila kitu.
Huko pale kuitika kila kitu.
Inaomba ujue vision yenye ulipewa na Mungu. Kama ukijua vision hautaiasi. Lakini watu sasa biko wanakushawishi, banakutia mu vingine vingine, pale uko nashindwa kufanya maamuzi iliyo kamili. Neno libaki kwenu na kwangu, amen.
Amen.
Unahitajika kuwa mtu hodari, mtu jasiri, shujaa. Niliona watu wengi wanakia kuniambia, mchungaji, maneno uko nafundisha ya eskatolojia, habari ya 666, utaishi muda mdogo, hawa Katoliki watakuua, hawa Protestanti hawapendi tena, yenye uko nafundisha utakufa. Mimi nikasema nikufe. Ndio maana niliwapata nyie. Kama ningilisikia ile maneno wataniua mbele ya wakati. Saa inanyia Mungu okoka. Lakini nilibakia kumsimamo, nikabakia kuomba, nikabakia kukesha. Na leo hii mko Bakristo. Sema tu Bwana Yesu, unisaidie katika maisha yangu, nifahamishe nini muhuri wa wokovu wangu, nini maandalizi iliyotuma unaniweka duniani, nipe maamuzi makali
Nisaidie katika maisha yangu, nifahamishe nini muhuri wa wokovu wangu, nini maandalizi iliyotuma unaniweka duniani, nipe maamuzi makali katika neema ya wokovu wangu, nisifuate Kufurahisha watu, Lakini kufurahisha Mungu.
katika neema ya wokovu wangu, nisifuate Kufurahisha watu, lakini kukufurahisha Mungu. Ijapo wengine watachukizwa na maono ulinipa, lakini Mungu, mimi nisichukizwe nayo, nibakie kumsimamo, ijapo ndaachwa na baba, ndaachwa na mama, ndaachwa na marafiki, ndaachwa na dunia, lakini Mungu uniwezeshe kujua maono ulinipa na nisiasi, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Ijapo wengine watachukizwa na maono ulinipa, lakini Mungu, mimi nisichukizwe nayo, nibakie kumsimamo, ijapo ndaachwa na baba, ndaachwa na mama, ndaachwa na marafiki, ndaachwa na dunia, lakini Mungu uniwezeshe kujua maono ulinipa na nisiasi, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Amen.
Kama kukataa dhambi mtu anaikatalaka mara moja. Kama kukataa dhehebu mtu anaikatalaka dhehebu mara moja. Kama mtu anakatalaka chochote kile kenye kumfunga asitumikie Mungu kwa roho ya maamuzi mazuri, anaiachaka mara moja. Simama pamoja na mimi, twende kuomba Mungu nikupatie maombi ya Roho Mtakatifu ambaye itakupa maamuzi kamili ambayo haitakufanya tena wewe ufeli katika mwito ambao Mungu alikuitia. Sema tu, Bwana Yesu, uniwezeshe.
Bwana Yesu, Uniwezeshe.
Mara nyingi ninakuwa na maamuzi lakini siikamilishe.
Mara nyingi ninakuwa na maamuzi Lakini sikamilishi.
Sijue na kuwaka nini.
Sijue na kuwaka nini.
Benye ninakatala, kesho tena nakutana, ninaanguka amo.
Yenyewe mimi nakataa. Kesho tena nakutana, Ninaanguka amo.
Yesu, Shadraka, Meshaki na Abednego wasinga alikuwa na maamuzi makali, kukataa kuabudu sanamu ya mfalme,
Yesu, Shadraka, Meshaki na Abednego wasinga alikuwa na maamuzi makali, kukataa kuabudu sanamu ya mfalme,
wangilipotelea pamoja na hawa watu waliopotea, lakini walikuwa na maamuzi kamili, wakatupwa katika tanuru ya moto, lakini wewe Mungu uliwatetea.
wangelipotelea pamoja na hawa watu waliopotea, lakini walikuwa na maamuzi kamili, wakatupwa katika tanuru ya moto, lakini wewe Mungu uliwatetea.
Joseph alikuwa na maamuzi kamili, kataa kuzini na mke wa Potifari, akasema eko yaye ya bakamtia mgereza, lakini ulimtetea.
Joseph alikuwa na maamuzi kamili, alikataa kuzini na mke wa Potifari, akasema eko yaye ya, wakamtia mgereza, Lakini ulimtetea.
Nakumbuka Danieli kubali kutupwa mpango ya simba, lakini mwisho simba hazikumuuma, ulimtetea.
Nakumbuka Danieli alikubali kutupa mpango ya simba, lakini mwisho simba hazikumuuma, Ulimtetea.
Baba, tangu leo katika wokovu wangu, nipe maamuzi makali, vishawishi vya wanadamu, vishawishi vya uzinzi, vishawishi vya tamaa, wanaume wa watu, wake wa watu, wafie wa watu, ninakataa kwa jina la Yesu, nafanya maamuzi makali kukutumikia wewe bila kukuaibisha.
Baba, tangu leo katika wokovu wangu, nipe maamuzi makali, vishawishi vya wanadamu, vishawishi vya uzinzi, vishawishi vya tamaa, wanaume wa watu, wake wa watu, wafie wa watu, ninakataa kwa jina la Yesu, nafanya maamuzi makali kukutumikia wewe bila kukuaibisha.
Baba nisaidie, nisikuaibishe, nibakie na msimamo kama vile ulikuwa na msimamo, Ulinywesha sifongo na haukuona ni kitu, ulipigwa mijareti haukuongofya, ulitemewa mate haukulaani mtu.
Baba nisaidie, nisikuaibishe, nibakie na msimamo kama vile ulikuwa na msimamo. Ulinyweshwa sifongo na haukuona ni kitu, Hawakupiga haukuongofya, ulitemewa mate, haukulaani mtu.
Baba nipe roho ngumu kama ile uliyokuwa nayo kwa kufanya maamuzi sahihi, kwa jina la Yesu uliye Mwokozi na Bwana.
Baba nipe roho kama ile uliyokuwa nayo kwa kufanya maamuzi sahihi, kwa jina la Yesu uliye Mwokozi na Bwana.
Shangilia kwa makofi.
Amen.
Yesu ni nani? Oh, Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Ni Mungu
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu,
ukatae usipokataa, Oh, hatuna shaka na Kristo Yesu,
atabaki kuwa Mungu. Ni Mungu
hatuna shaka na Kristo Yesu.
Ni Mungu
Oh, Yesu ni nani?
Ni Mungu